Woga ni hisia mbaya inayosababishwa na uwepo wa hatari au madhara. Woga ni hisia mbaya inayosababishwa na uwepo wa hatari au madhara. Woga ni hisia mbaya inayosababishwa na uwepo wa hatari au madhara. Kuna watu wanatembea katika kifungo hiki kwa siku nyingi za maisha. Yaani unaogopa tu kufanya mambo. Ndani kunaingiwa mashaka, kunaingiwa hofu, kunaingiwa woga. Unaogopa tu. Ulikuwa unakusudia ufanye jambo lakini unakuwa na woga wa kulifanya. Ulitamani kusema jambo fulani kwa bosi wako ofisini, woga unakuvaa tu, unaona hata nisiende. Kuna jambo ulitamani kuwaambia watu lakini woga unakuvaa, unaona hata nisiende. Na wakati unalifikiri unaona kabisa lina nguvu, linaweza kuleta mabadiliko, lakini ghafla unavikwa woga ndani, alafu unajikuta huwezi tena kulitekeleza, kulitenda au kulifuata jambo hilo. Jina la Bwana lihimidiwe. Watu wengi sana wanapoanza mambo wanayaanza kwa nguvu, lakini hapo katikati huwa kunainuka woga. Yaani uwekezaji kwenye biashara, tunapoanza kazi, tunapoanza shule, kimkuta mvulana wa form 1 au msichana wa form 1, tumaini ndani yake la ushindi ni kubwa sana. Anakuwa na tumaini ya kwamba nitapata division 1 na anakazana, lakini akifika form 2 masomo yanaanza kubana, anapungua, anaanza kujiuliza, kwani nikipata division 2 siendi kidato cha 5? Woga unaanza kumingia, anaanza kushusha viwango mpaka akafike form 4, anaanza kujiuliza, kwani 4 28 sinapata chuo? Na ndivyo tulivyo kwenye maisha, huwa tunaanza, lakini tukikumbwa na hali fulani, kukaonekana hatari zozote, tunashuka mpaka tunakuwa wadogo. Na shetani huwa anaachilia hali za hatari zenye kutisha ili kutuvika uoga tuogope. Jina la Bwana lihimidiwe. Twende taratibu tuangalie Marko sura ya 5 aya 20 hadi ya 24. Marko sura ya 5 aya 20 hadi ya 24. Marko sura ya 5 aya 20 hadi ya 24. Biblia inatuandikia mambo haya. Nasema akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli. Ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea? Watu wote wakastaajabu. Hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudi ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomuona akaanguka miguuni pake, akimsihi sana akasema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye, mkutano mkuu wakamfuata wakimsongasonga. Twende tukimbie kwenye aya 35 tuone Yairo alifanya nini. Kumbuka hapa anao ujasiri, anayo imani ndani kwamba Yesu anaweza kumponya binti yake. Ombi lake limekuja kutoka katika imani aliyokuwa nayo juu ya Yesu. Anasema hivi, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje umwekee mkono wako juu yake apate kupona na kusii. Kauli hii haionyeshi uoga wowote, yaani ule ugonjwa haujamtisha, haujamuogopesha, anajua kwamba Yesu atamponya. Tukienda katika aya 35 tunaandikiwa maneno haya: hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Hapa pakatokea badiliko ndani ya moyo wa Yairo. Sikiliza Yesu anavyolitibu. Lakini Yesu alipolisikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Maana yake habari ya pili ilileta uoga ndani ya Yairo. Ile imani aliyokuwa nayo ikatikiswa. Ndipo Yesu anamwambia usiogope. Fuatilia miujiza mingi kwenye Biblia. Fuatilia intervention zote Mungu alipokuwa akiingilia hali zozote za mwanadamu kwenye Biblia. Mara nyingi anaanza na neno hili. Maana yake woga ndio unaotukwamisha kupokea mambo mengi kutoka kwenye madhabahu ya Baba. Na ndipo maana kote tembea vizuri, angalia. Angalia tu vizuri. Ukienda jangwani, Hajiri amemkatia tamaa mtoto, malaika alipokuja, cha kwanza usiogope. Woga ndio unaotupofusha macho tusione uwezo wa kimungu ambao anauachilia kwenye maisha yetu. Jina la Bwana lihimidiwe. Kwa hiyo Yairo alitoka akiwa na imani kwamba msichana wangu anaumwa, nikimwambia mwalimu aje amwekee mkono, akimwekea mkono atapona. Aliposikia habari za kifo, uoga ukaingia ndani. Uoga ule ulimpofusha asione kwamba Yesu anaweza kufufua. Kumbuka alikuwa anaona kwamba Yesu anaweza kuponya, lakini kuona kwamba Yesu anaweza kufufua hakuweza kuona. Kwa nini? Aliingiwa na woga, anaambiwa usiogope. Amini tu vile vile ulivyokuwa umekuja kwanza, hivyo hivyo, usibadilishe gia. Wengi hapa ndipo tunapoharibikiwa. Tunaanza vizuri, kitokea changamoto, woga unatuingia. Umeomba kwa bidii, Mungu amekupa mtoto, lakini panapotokea changamoto kwa huyo mtoto, woga unaingia ndani, unaacha tena kumwamini Mungu. Mungu anakupa mali, Mungu anakupa mume, anakupa mke. Inapotokea changamoto unaingiwa woga, unaacha kumwamini Mungu. Shetani atatutisa, atatutisha. Biblia inasema atatupepeta kama ngano, lakini Baba ameshinda kwa ajili yetu. Ndani yetu hatupaswi kutembea kwa uoga wowote. Tuwe nayo hiyo imani huku ndani. Tutembee tukiwa na imani thabiti. Angalia Wafalme wa Pili sura ya 6. Nishatumia habari hii kufundisha hapa karibu mara mbili sasa. Lakini kuna kitu cha pekee nataka nikuonyeshe. Wafalme wa Pili sura ya 6 aya ya 15 hadi ya 17. Anasema hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kumbe nje na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari. Anapotumia mshangao, maana yake alishtushwa. Tumelala hapa ndani, natoka nje, adui wametuzunguka kila upande. Aliyeanza kutoka nje anashtuka, kumbe. Jina la Bwana lihimidiwe. Wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Maana yake uoga umemvaa. Tumeshazingirwa, maisha ndio yanaishia hapa, tunafanya nini? Jina la Bwana lihimidiwe. Angalia mwitikio wa Elisha. Akamjibu, tusome wote, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Haya, ngoja nikupe tofauti uione. Hapa Gehazi anatazama kwa macho ya nyama. Macho ya nyama yatakuonyesha idadi ya adui ulionao, lakini macho ya rohoni yatakuonyesha idadi na kiwango cha msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Ili usiogope, lazima ujifunze kutazama aonavyo Mungu. Tazama kutoka ndani kwamba nitashinda tu. Haijalishi wangapi wamesimama huku nje, walio pamoja nami ni wengi kuliko walio pamoja nao. Ukitazama nje ukaanza kupiga mahesabu ya mtaji unaohitaji, utaweza anza biashara kabisa, utaweza anza ujenzi. Lakini ukimtazama Mungu, kuna hatua utazipiga kwa imani na watu watashangaa, mbona anaenda? Ukiangalia mambo kwa nje.
Yanatuogopesha, lakini ukitazama rohoni sisi ni wengi, sio mmoja. Jina la Bwana lihimidiwe. Laiti ungejua, ungekuwa unatumia majestic plural kwamba sisi sio mimi, kwa sababu hauko peke yako. Jina la Bwana lihimidiwe. Mara nyingi unaenda wewe, lakini mkienda nyinyi ukwami. Wenzetu wazungu wanasema nyinyi mpo kwa sababu mimi nipo, yaani nyinyi wote mnanitegemea mimi. Waafrika tunasema mimi nipo kwa sababu nyinyi mpo, yaani nyinyi ndio mnanibeba mimi, mnanisaidia mimi. Kwa hiyo maisha yangu hivi ni nyinyi. Sisi hatuna kiburi cha mimi. Jina la Bwana lihimidiwe. Ndio maana ukitoka una sherehe sio peke yako, mtaa mzima, ndugu zako wote wanatoka na wewe, wanakutegemeza. Kwa hiyo wewe sio mmoja. Ukijitazama peke yako, uoga utaingia ndani. Elisha alijua kanuni ya kimungu ya utendaji kazi. Kumbuka hajatoka nje, hata hajachungulia dirishani. Ni kwamba amekuja Gehazi akamwambia, hey, tufuire, huko nje hali ni mbaya. Baba wa watu kama alikuwa ametulia kwenye kiti au kitandani, anamwambia wala hamna, usiogope, walio pamoja nasi ni wengi. Maana kila wakati analiona jeshi linalomzunguka. Angalia mchezo aliyoucheza. Elisha akaomba akasema, e Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Kwa hiyo woga unapofusha macho ya kuona uwezo wa kimungu kwenye maisha yetu. Lazima ushughulike nao ili upate kuona yale ambayo Mungu anataka uyaone. Kwa sababu aliona kwa macho ya nyama, lakini ya rohoni hayakuona. Alitoka nje akaona jeshi la Washami limezunguka. Kwa nini Elisha anarudi tena kutibu macho? Kwa sababu macho ya nyama ndiyo yalikuwa yanaona, ya rohoni hayaoni. Anasema naomba umfumbue macho apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Kwa vyovyote lazima uanze kutoka nje unacheza tin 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 tin. Nafikiri utakuwa na woga tena? Yaani unaenda unalukaluka, kama ni adui unaenda unamchezea mpaka pua. Usifikiri niko mwenyewe. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya, haleluya. Atakuwa alirudi ndani kwa shangwe akasema, hey, wameisha hawa, hawatujui. Lakini mwanzo alitembea kwenye woga. Hakikisha ndani yako unajivika nguvu ya ujasiri. Usitembee kwa woga, hauko peke yako. Kanuni hii nilijifunza siku nyingi sana, na ilianza kwenye kinywa cha shangazi yangu. Kila alipokuwa anamhudumia bibi yetu kwa upande wa baba, alikuwa anamtamka kwa wingi. Akifika kwa bibi anasema, tuwaletee maji. Sasa mimi wakati huo nasikiliza, una bibi mmoja, shangazi anasema tuwaletee chakula, tuwafanyie hiki. Siku moja nikamuuliza shangazi, kwa nini unamuita bibi kwa wingi? Akasema hayuko peke yake, sisi tumezaliwa na nyinyi wajukuu wake mpo, kwa hiyo wote mmetoka kwake, yeye hayuko peke yake. Nikarudi nikaanza kutafuta huku, ndio nakutana na hii habari. Mungu ananifundisha rohoni, wewe hauko peke yako. Rohoni wewe hauko peke yako. Una jeshi kubwa linatembea pamoja na wewe. Huna sababu ya kutahayari, huna sababu ya kuogopa, kwa sababu niko pamoja nawe. Na hata kwenye Agano Jipya anajitambulisha kama Imanueli, Mungu pamoja nasi. Popote unapoenda yuko na wewe. Huna sababu ya kuogopa. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Kuna watu wanashindwa hata kufanya kazi, woga unaingia. Wanafunzi mnaenda kwenye mitihani, ukiuona mtihani unatetemeka mpaka kuna maji fulani huwa yanatoka mikononi humu, Jasho inakutoka, unapokuta na leso wapi? Unapokuta na leso wapi? Ukifika kwenye mtihani, kaa kwenye mtihani, sema Bwana yu pamoja nami. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Ukienda kazini, kaa hapo, hata kuwa kumetungwa mashutumu ya namna gani, sema Bwana yu pamoja nami. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Hawezi kukuacha popote ukimwamini. Na ndio maana anamwambia Yairo, usiogope, amini tu. Usiogope, amini tu. Hata kama amekufa, ndani yako wewe usiingiwe na woga. Msaada upo, msaada upo. Hapa unatembea na ufufuo na uzima. Atafufua binti yako, usiogope kabisa. Jina la Bwana lihimidiwe. Kuna mambo ambayo yamesimama kwenye maisha yako muda mrefu kwa sababu ya woga. Vijana wa kiume wanaogopa kuoa, wasichana wanaogopa kuolewa kwa sababu mambo yamebadilika. Sasa wanaume wenyewe ndio hivi, ukitembelea woga utoki. Tazame Mungu. Bwana asifiwe. Ni kweli jeshi la Washami liko nje, lakini nyuma ya jeshi la Washami wako malaika wenye magari ya moto wanaotuzunguka ili Washami wasitupate popote. Jina la Bwana lihimidiwe. Wale wa somo la jioni mnakumbuka aya hii, Timotheo wa pili sura ya kwanza aya ya 17. Timotheo wa pili sura ya kwanza aya ya 17. Anasema, maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Kwa hiyo katika furushi analotufungia Mungu la kuendesha maisha, roho ya uoga haipo. Shetani ndio anatuletea ili kutuharibia maisha. Mungu ametupa mambo matatu: ametupa nguvu, ametupa upendo, ametupa na kiasi. Hivyo ndivyo vitu Mungu ameachilia ndani yetu. Ukiona ndani kuna woga, shughulika nao mapema, maana kuna jambo unataka kukukwamisha, kuna jambo unataka kulizuia. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Siku zote, yani ukiona woga unainuka, ujue kabisa hii sio ishara njema, sio taa njema, natakiwa kushughulika nayo. Ndani yako Mungu ameweka nguvu, ndani yako Mungu ameweka upendo, ndani yako Mungu ameweka moyo wa kiasi. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Twende tuangalie Yohana 14 25 27. Yohana 14 25 27. Yohana 14 25 27. Yohana 14 25 27. Tunaandikiwa maneno haya, nasema hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Aya 27. Amini nawaambieni, amani yangu nawapa, niwapayo mimi, sio kama ulimwengu utoayo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Jina la Bwana lihimidiwe. Anatuachia amani ambayo itatuondolea woga kwenye maisha yetu. Ziko amani za aina nyingi unapata kwenye maisha. Kuna amani inakujaga ukipata mshahara, yaani kuna karaha kanaingia moyoni, kuna kaamani kanakuja moyoni. Bwana asifiwe. Unakuta tu kaamani kako moyoni. Wow. Kuna amani unapata umejifungua, kuna amani unapata umeolewa, lakini zote hizo zinajaribiwa, zinatikiswa. Iko amani atoayo Yesu, yenyewe inatuondolea woga kabisa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna amani unapata ukifanikisha jambo, umemaliza kujenga nyumba, kuna amani inaingia. Lakini usipokaa sawa, shetani akiipitisha kwenye moto, utatamani hata hiyo nyumba. Iko amani tunaahidiwa na Yesu hii. Anasema sio kama ulimwengu utoayo. Kwa sababu hiyo msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Kwa hiyo hatupaswi kutembea tukiwa na woga katika maisha haya. Jina la Bwana lihimidiwe. Kuanzia leo anza kushindana na hiyo hali uko ndani mpaka umeisafisha, mpaka jicho lako la ndani limeweza kuona uwezo wa Mungu kwenye maisha yako.
Usitembee katika hali ya kuogopa na kuhofia mambo. Jina la Bwana lihimidiwe. Yale unayopaswa kuanza unatakiwa kuyaanza bila shaka lolote. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya, haleluya.